لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na kipindi chetu cha pili, kipindi kinachojulikana wa Khairul Bariya. Inshallah leo tutamweleza as-sahabia al-jalila Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha. Sayyidatuna Khadija yeye ajulikana ni Khadija bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay al-Qurayshiyya al-Asadiyya. Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha ni mama katika mamama wa Waislamu wote, kwa sababu alikuwa ni mke katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke yeyote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu huwa ni mama yetu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake ni mama zao. Haifai kwa Muislamu yoyote kumuoa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa Mtume ameondoka au amemwacha. Hii amehusishwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Hii inahusishwa tu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mke wa yoyote wa mtu yoyote akimwacha atafaa kuolewa na yoyote isipokuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Bibi Khadija radhiallahu anha ni mmoja katika wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamake Bibi Khadija alikuwa akiitwa Fatima bintu Zaida bin al-Asad. Nana Khadija radhiallahu anha alikuwa wakati wa jahiliya kabla al-Islam akiitwa kwa jina At-Tahira. Nana Khadija radhiallahu anha alikuwa ameolewa kabla ya Mtume, alikuwa ameolewa na bwana mmoja akiitwa Abi Hala bin Zurara At-Tamimi. Akafa, akazaa mtoto kwa Nana Khadija akawa aitwa Hala. Kisha akaolewa na bwana mmoja akiitwa Atiq bin Abid al-Makhzumi. Kisha ndipo waolewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija radhiallahu anha alipoolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyota yake ilitoa miangaza na ukadhihirika wazi ubora wake, na akashinda wanawake wa Maka wote, bali wanawake.
Nzima, kwa sababu Anas radhiallahu anhu asema kwamba asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu nisai alamina, bora wa wanawake wa ulimwengu wote walio bora ni Maryam bint Imran wa Asiya bint Mazahim wa Khadija bint Khuwailid wa Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanawake katika ulimwengu mzima walio bora wanne: Maryam bint Imran, Asiya bint Mazahim wa Khadija bint Khuwailid wa Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara mwenye mali, mwenye utukufu, akiwaajiri waume katika mali yake. Wanaume wakiajiriwa na Khadija kuwapa mali, wende wakauze Sham, waregeshe na wao wamepata chao. Ilipomfikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa za Mtume kwamba ni mtu mkweli katika mazungumzo yake, mwaminifu, mwenye tabia njema, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika kwa tabia njema kabla ya utume hajapewa, mpaka wao wenyewe Makuraish mpaka wakambandika jina wakawamuita Al-Amin, mwaminifu. Sasa Bibi Khadija radhiallahu anha aliposikia sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na atakapojua na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi aliona akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atukue mali kwake aende kufanya biashara, kuuza upande wa Sham. Akamwambia, nitakupa mali yaliyo bora kuliko yale ninaowapa wenye kuvifanya biashara wengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, akatukua mali kwa Bibi Khadija, akafuatana na mtumishi wake msaidizi wa Nana Khadija kwa jina anaitwa Maisara. Wakaenda kule. Walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefuatana na Maisara, waenda Sham kibiashara. Mwenye kitabu Hadha alhabibu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya muhib Sheikh Abu Bakar Jabir Aljazairi asema walipokuwa wamefuatana Maisara na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Sham, jua lilikuwa jua kali. Asema walikuwa wakija malaika wawili wakimfunika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhifadhi na lile jua. Wakenda kule, walipofika Sham, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremka mahala palikuwa kuna mti, akenda akakaa pale chini ya mti. Mti huu ulikuwa karibu na kanisa la mmoja wa mkubwa wa kidini. Akajitokeza akamwona Mtume amekaa katika mti ule. Huu mkubwa wa kidini akamwambia Humaisara, ni mtu gani huyu ambaye ameteremka chini ya mti huu?
Maisara akamwambia, hadha ar-rajulu alladhi nazala tahta ash-shajar hadha rajulun min Quraish, huu ni mtu akitoka kwa maana katika kabila la Makureish, min ahli al-harami, ni watu wa Maka. Ule rahib mkubwa ule wa kidini akamwambia, hakuteremka yoyote chini ya mti huu isipokuwa akija mtu akateremka katika chini ya mti huu, basi mtu huo ni mtume. Wakauza, wakanunua, wakarudi kurudi kwa Maka, Mtume na Maisara kwa faida iliyo kubwa sana. Waliporudi Maka, Maisara akamzungumzia Nana Khadija yale aliyoyaona, akamzungumzia Nana Khadija neno la ule mkubwa wa kidini, akamwambia tulipokwenda kule Mtume sa Muhammad aliteremka chini ya mti, ilikuwa mti huo karibu na kanisa la mkubwa wa kidini. Ule mkubwa wa kidini akamuuliza, ni mtu gani huyu? Mimi nikamwambia ni watu wa Maka wa haram. Akasema hakuna yoyote ambaye anayekuja akateremka katika mti huu isipokuwa huwa ni mtume. Sasa pale Nana Khadija radhiallahu anha akazidi kupiwa mapenzi na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Bwana Mtume, mimi nakupenda kwa ukarimu wako na uaminifu wako na uzuri wa tabia yako na ukweli wa maneno yako, unioe. Nana Khadija ndio alilotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, akapelekwa maami zake. Ile tarehe tuambia, akapelekwa Hamza bin Abdul Muttalib, akapelekwa Abu Talib, wakenda wakataka wakapeka posa, akaozeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuozeshwa Sayyidatuna Khadija. Alipokuwa ameozeshwa, Mtume amemuoa Sayyidatuna Khadija. Sababu tuangalie Nana Khadija kusilimu kwake. Baada ya hapo Mtume kufika tena miaka kadhaa, ikawa yaanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahai, na wahai ulioanza kwa Mtume arruya saliha, alikuwa akionyeshwa ndoto njema, ndoto nzuri katika usingizi mwake, na alikuwa haioni ndoto katika usingizi isipokuwa ndoto ile humbainikia kama namna inavyopambauka asubuhi, kama asubuhi inavyotoa mwangaza wake. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendezeshwa kukaa faragha, kuepuka mbali na watu, akachagulia kwenda kukaa Ghari Hira, Jabalu Ghari Hira iliyoko nje ya Maka. Akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atukua chakula kwa bibi yake Khadija, akenda mpaka Ghari Hira, akikaa kule siku 10, pengine mwezi nzima. Akimaliza chakula kile hurudi kwa Nana Khadija bibi yake, akichukua chengine akirudia kule kule. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko katika Ghari Hira na amefika umri wa kupewa utume miaka 40, siku katika siku za katika mwezi wa Ramadhani amekaa Ghari Hira, mara ghafla tu aona mambo mabadiliko, mara aona amemjia mtu amwambia iqra, soma.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimjibu akimwambia, ma ana biqari'in, mimi si mwenye kusoma, sijui kusoma. Twambia wenye tarehe, yule bwana akamshika Mtume kumbana na Mtume jasho la mtoka, shika mara kwanza kisawasawa, kisha akamwacha, kisha akamwambia iqra, soma. Jawabu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia maana biqari'in, mimi sijui kusoma. Akamshika mara pili kumbana, kimwacha Mtume jasho la mtoka, akaona mambo gani leo haya, mambo mapya. Akimwambia iqra mara ya tatu, Mtume akamwambia maana biqari'in, shika kumbana, kimwacha. Kisha mara ya tatu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kumaliza hapo meondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo, akaondoka akatoka na moyo wake umejaa hofu, akarudi mbio kwa bibi yake Nana Khadija radhiallahu anha. Ni mwanamke alokuwa na busara, alokuwa na akiona mbali, akimtuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekuja ametoka katika ghari Hira, na huku akimwambia akisema, zammiluni zammiluni zammiluni, nifunikizeni nifunikizeni, nimepata mambo huko. Alipofunikwa mpaka ametulia, akamwambia Nana Khadija, Nana Khadija habari iliyompata yeye kule ghari Hira, akamwambia laqad khashitu ala nafsi, nimeigopea nafsi yangu, naogopa sijui itakuwaje mimi. Angalia mwanamke alokuwa na busara na utulivu, hakumbabaisha. Wewe nini? Wewe umekuja na nini? Wewe umekuja na tahfashi zako hapo kiasi? La, alimwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, sivyo hivyo kwamba wewe wagopea nafsi yako, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuwaziri, Mwenyezi Mungu hakuumbui, Mwenyezi Mungu hakufedheheshi wewe kabisa. Innaka latasilu rahima, wewe ni mtu utakuja kuunganisha kizazi, kizazi vimekatwa unganishe. Watahmilu kalla, utabeba mambo mazito magumu. Watakisibu maaduma, utaleta mambo ambayo yamepotea yalikosekana uyalete mazuri. Watakri dhaifa, wewe ni mtu ukitukuza wageni na kuwaheshimu. Sivyo hivyo. Nana Khadija akaona sasa, akamtukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaondoka naye akaja mpaka kwa Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza. Huyo alikuwa ni mtu amekuwa ameingia katika Ukristo wakati wa jahilia, na alikuwa akiandika ile Injili kwa lugha ya Ibrania vile atakavyo, na alikuwa Sheikh mzee Konge na amekuwa kipofu. Alikuwa ni ibnu ammi, mtoto wa ammi yake Khadija. Na Khadija alipokuja akamwambia, ya ibna ammi isma min ibni akhika, mtoto wa ammi yangu sikilize, mtoto wa ndugu yako msikilize anavyokuelezea. Waraka akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ehe, nielezea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea Waraka yale yaliyotokea katika ghari Hira. Waraka bin Naufal akamwambia, hadha namus, huyo alokuteremkia wewe si shetani, usiogope, huyo ni namus, ni Jibril.
Alladhi nazzala Allahu ala Musa, ambaye Mwenyezi Mungu alimteremsha kwa Nabii Allah Musa. Ya laitani fiha jad'an laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk, natamani wakati huo niwe na nguvu, niko hai ili nikusaidie pindi ya watu wako watakapokutoa kwa kwenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Waraka, awa mukhrijayahum, watanitoa watu wangu kwetu? Akamwambia ndiyo, watakutoa. Lakini alipochukua akamwambia hawezekani mtu kutumilizwa na uliokuwa nayo hayo isipokuwa atafanyiwa uadui. Basi ninatamani niweko nikusaidie, lakini akafa kabla kufikia wakati wake. Na Khadija radhiallahu anha akarudi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu wako sahibuka akikujia, hebu nambia na mimi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, mara mwana Jibril amekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khadija, huyu ndiye amekuja. Khadija akamwambia Mtume, kaa katika upande wa paja langu la kushoto. Akakaa. Akamwambia yuko? Akamwambia yuko. Akamwambia zunguka ukae katika paja langu la kulia. Yuko? Akamwambia yuko. Njoo kae katika mapaja mbele yangu. Akamwambia yuko, yuko. Na Khadija akaondosha mtandio wake, funua kichwa chake. Akamwambia yuko? Akamwambia hayuko. Akamwambia ya ibn ami, ikuwa imara na ufurahi, huyo si shetani, huyo ni malaika. Nana Khadija radhiallahu anha alipokuwa mtume ashapewa utume, akawa ndiye mwanamke wa kwanza kuingia katika Uislamu. Mwenye Usdul Ghaba Ibn al-Athir asema hakuna mwanamume yoyote wala mwanamke yoyote aliyomchagulia Sayyidatuna Khadija katika Uislamu. Baada ya Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na Uislamu wa Bibi Khadija. Sasa akawa anasimama na Mtume, sasa akawa Mtume ni msaada wake mkubwa katika kupambana na Makureshi na kupambana na maadui zake, amsaidia mpaka mwanamke kama huu namna alivyokuwa na cheo cha katika Uislamu. Na Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoki nyumbani isipokuwa amtaja Nana Khadija, na Nana Khadija alikuwa ashakufa wakati huo, na Aisha asema Mtume humtaja. Siku moja Mtume alimtaja, basi Nana Aisha asema vile alikuwa akimtaja nikasikia wivu, na ili hali Nana Khadija amekufa, nikamwambia hal kanat illa ajuza, wewe utaja Khadija, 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 Khadija alikuwa ni mzee. Asema na Mwenyezi Mungu amekubadilishia wewe bora kuliko Khadija, naye ni mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha asema Mtume alikasirika mpaka zile nyele zikawa usoni mwake zimesimama. Akamwambia la wallahi ma abdalani Allahu khaira minha, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakunibadilishia khairi kuliko Nana Khadija. Nana Khadija amanat idh kafara nnasu, ni mwanamke alioniamini mimi pindi ya watu wamenikanusha, wamenikataa, ye mwanzo akaniamini mimi. Wasaddaqatni, na akanifanya mimi ni mkweli. Wakadhabani annasu, watu wakanifanya mrongo. Wawasatni fi maliha, akanikundulia mali yake. Idh haramani nnasu, watu walipokuwa wameninyima mali yao hawanipi. Na Khadija akayafungua mali yake. Warazakani Allahu minha aulada, na Mwenyezi Mungu akanipa kwake yeye watoto.
Akazaa watoto. Mtume alizaa watoto 7, 6 alizaa kwa Nana Khadija, mmoja ndio akazaa kwa Maria Qibtia, naye ni Ibrahim. Nana Khadija radhiallahu anha, tukimalizia namna alivyosaidia Uislamu na kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia cheo alichokipata, malipo aliyoyapata. Hadithi ikipitia kwa Abi Zur'a iliyoko katika Sahihi Muslim, asema nilimsikia Abi Huraira akisema, ata Jibrilu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimjia Mtume rehema na amani zike yeye, faqala, akamwambia ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadhihi Khadija, huyo Nana Khadija, qad atatka maaha, atatka anakujilia wewe, maaha ina, pamoja na Khadija amechukua chombo, fihi idamu, fihi idamu, ndani ya chombo hicho kuna kitoweo, au taamu, au kuna chakula, au sharabu, au kinywaji. Faidha hiya atatka, akikujilia, faqra alaiha salamu min rabbiha, mtolee salamu kutoka kwa Mola wake Mwenyezi Mungu ansalimia. Ikhwatul aizza, salamu zatoka kwa nani? Kwa Rabbul Alamin, kwa Al-Malik, kwa Al-Mutakabbir Al-Quddus, naye ni Mwenyezi Mungu, zikipitia kwa nani? Kwa Jibril alayhi salam, malakul wahyi, aminul wahyi. Kwa zikipitia kwa Jibril, Jibril zikipitia kwa nani? Kwa Sayyidul Khalq wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taka nini fadhila zaidi ya hizo? Waambie wasalimiwa na Mwenyezi Mungu. Tena hayakukoma hapo, akamwambia tena, akamwambia kwa Mola wake zatoka salamu, msalimie kwamba Mwenyezi Mungu ansalimia, wa minni, na mimi pia Jibrili nansalimia na Khadija. Wabashirha bibaitin fil janna, mpe habari, mbashirie habari njema ya nyumba peponi, min qasabin, ya dhahabu na lulu imezopambwa, la sakhaba fihi, haina makelele wala nasaba wala haina shida. Ashajengewa nyumba peponi na Khadija radhiallahu anha, yangojea iliyopambwa kwa lulu na dhahabu, haina shida, haina tabu. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda sana Nana Khadija, na alikumbuka wema wa Nana Khadija radhiallahu anha, mpaka alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akichinja nyama, Nana Aisha asema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dhabaha shata fayaqulu, akisema ursilu biha ila asdiqai Khadija, wapelekeeni wale marafiki wa Nana Khadija. Akikumbuka ile ihsan, namna alikuwa alivyokaa na yeye na namna alivyomsaidia na namna alikuwa kadhaa kadhaa, ile ihsan. Kwa hiyo haya ni mambo tueleza namna wale wa masahaba waliojitolea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halan wa malan, upande wa wanaume na upande wa wanawake. Kwa hiyo wanawake sio kwamba ni watu wa nyuma, mwanamke ni mtu wa mbele. Mwanamke ameteza dori kubwa katika Uislamu, ukisoma tarehe ya wanawake katika Uislamu. Kwa hiyo Nana Khadija ni mke wa kwanza katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija ndiye mwanamke wa kwanza, ndiye mtu wa kwanza aliyomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwanamke wa kwanza aliyeruzukiwa Mtume watoto kwake, ndiye mwanamke wa kwanza aliyobashiriwa pepo, Katika wake zake ndiye mwanamke wa kwanza aliyesalimiwa na Mwenyezi Mungu, na ni katika wake za Mtume wa kwanza kufa, na ndiye mwanamke wa kwanza Mtume kwenda kuingia katika kaburi yake wakati alipokufa. Kwa hiyo wakati tumekwenda na hatupendi kupitisha wakati, twasema Mwenyezi Mungu amwelee radhi, radhiallahu an Khadija wa radhiallahu an jamii sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila alokabiliwa na mambo mazito, mambo magumu, Mwenyezi Mungu amsahalishie, amfanyie sahali. Walokwenda safari kutafuta riziki za halali, Mwenyezi Mungu awafungulie warudi salimina ghanimin. Walotia nia kwenda umra, Mwenyezi Mungu awafikie, kwa sababu ibada ya umra Ramadhani ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kwenda kufanya umra fi Ramadhani kahijjati mai, ni kama alokwenda kufanya hija na mimi. Mwenyezi Mungu awafikie wagonjwa wote walioko mabarabarani, mahospitalini, majumbani, Mwenyezi Mungu awape dawa. Mwenyezi Mungu atakabalie ibada zetu, atupe nguvu, tusimame kufanya mambo yaliyoko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha.